Karibu sana, tuangazie mambo muhimu yanayohusu Manchester United. Kama ambavyo tumekuwa tukisema mara nyingi, mabadiliko ya Manchester United lazima yaanze na usajili bora. Leo tutaangazia jinsi ambavyo klabu inapanga kurekebisha mambo chini ya utawala wa Ineos. You know how Ineos they do mambo eh? Sasa tunataka tuangazie nini ambacho wanataka kukifanya ili kuweza kuirejesha Manchester katika dirisha lijalo la usajili, dirisha la majira ya joto, wenzetu wakiita dirisha la sama. Na haya ni mambo muhimu zaidi ambayo nimejaribu kuyatazama kuelekea dirisha kubwa la usajili. Jambo la kwanza ni jambo la usajili. Kwa mara ya kwanza Manchester United wana mkurugenzi wa usajili. Huyu si mwingine ni Christopher Vivell ambaye tayari ameanza kazi na inaonekana kabisa mwelekeo wa kazi yake unataka nini. Iko wazi, vijana ndio kipaumbele cha sasa cha usajili wa Manchester United. Angalia kina Chido Obi Martini, angalia kina Heaven, angalia kina Leny Yoro, ni vijana ambao wanasajiliwa. Kwa hiyo vijana kwanza, na karibu watu wote waliosajiliwa kuanzia msimu uliopita ni kuanzia miaka 26 kurudi chini. Kwa hiyo sera mpya ya usajili kwa Manchester chini ya Ineos ni kuweza kusajili vijana ili kujenga kikosi chenye ubora, kikosi ambacho kitakuwa na mwendelezo, lakini kubwa zaidi wanasema kikosi ambacho kitakuwa na njaa, na vijana wanaweza kuwa na njaa ya kupata mafanikio. Achana na nyota ambao wamekwisha kufanya vizuri sehemu zote, wamekuja kuwa mapenshona kwenye klabu ya Manchester, kina Casemiro, kina Zlatan, wote hawakufanya jambo ambalo labda ni kubwa au lile ambalo lilitarajiwa na watu wengi zaidi. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni kuhusu kuuza wachezaji ama mauzo kwa wachezaji. Hii ni kitu ambacho Manchester kwa miaka mingi ilikuwa inashindwa, lakini safari hii Manchester italazimika kuuza nyota wengi zaidi ili kuweza kubalance vitabu na kupata fedha ya kuweza kununua wachezaji wengi ambao watakuja kuisaidia timu. Tunatarajia kuona watu wakiondoka. Marcus Rashford huenda akaruhusiwa kuuzwa kutokana na kuwa kwa mkopo. Mtu kama Luke Shaw, wengine wengi pia wanatajwa huenda wakaondoka ili kuepuka pia mshahara mikubwa ambayo wamekuwa wakilipwa, lakini mchango wa uwanjani imekuwa ni kitu kidogo zaidi. Jambo jingine kubwa zaidi ambalo linatarajiwa kufanyika ni ile mikakati ya usajili ya kuweza kupata talent ambazo zitapatikana kwa bei nafuu au talent ambazo zitanunuliwa kwa bei ya kati na kati, sio kama ambavyo Manchester ilikuwa inakwenda sokoni na kununua watu ambao wana gharama kubwa. Utaona mfano Ayden Heaven alikuja kutoka Arsenal, ni talent lakini gharama ni ndogo. Patrick Dorgu kutoka Lecce kule Italia, gharama ni ndogo. Kwa hiyo Manchester inajenga timu ya baadaye na haitegemei tena kwenda kununua wachezaji wenye majina makubwa ya pauni milioni 50, 60, kina Antony ya pauni milioni 100 na zaidi. Kwa hiyo hawatarajii tena kufanya, isipokuwa Manchester itakuwa inaangalia kununua wachezaji wadogo ambao wana talent ambao watakuja kuisaidia klabu kwa muda mrefu, lakini pia wakiangazia kutafuta mshambuliaji ambaye ana uzoefu, lakini sio mtu ambaye atakuwa wa gharama. Hivyo kwa mara ya kwanza kwa takriban miaka 10, 15 Manchester ina mpango ambao unaonekana kabisa wanataka nini, sio kuziba viraka, sio kufanya nini. Kwa hiyo safari hii ndio structure ambayo Manchester itakuja kuiangazia katika dirisha kubwa. Kwanza tumia fedha ndogo, lakini pia kuuza na kuangalia talent ambazo zitakuwa ni za gharama nafuu zaidi. Hizo ndizo ambazo vitu vya muhimu au vitu vya msingi ambavyo nimejaribu kuviangazia kwa sasa, na unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini kupitia ukurasa wetu huu wa Local Content, lakini pia kule Instagram tunapatikana kwa jina hili hili la Local Content. Bana, chao.